Wafanyakazi wa mashirika ya kijamii eneo la Pwani walikuwa wafaidi wa methali ya mgeni njoo mwenyeji apone baada ya kampuni ya bima ya Liaison Group na Kisumu Social Inclusion Network kushirikiana kutoa mafunzo ya mipango ya fedha. Mkutano huo uliwaelimisha wafanyakazi hao kuhusiana na changamoto zinazozuia uwekaji wa akiba ipaswavyo, wengi wakieleza vizingiti vya kufanya hivyo.
Ukisha vile pesa wewe una save ndani yako. Kwa na save pesa ikifika mwisho wa mwaka tunagawa hii pesa inanisaidia maybe school fees au inanisaidia kufanya kitu kingine. Lakini kusema ati mimi leo nimeenda kazini nimepata mshahara nije nisave, ngumu sana. Mimi sitakuficha, kisha mwisho wa mwezi hata nikipata pesa yangu nikisave pesa nyingi shilingi 4,000.
The members of parliament, they have already secured their future. We are securing their future. Mimi nakwambia hii mipango umeleta si mbaya, lakini tutatia nini pale ndani?
Sababu kubwa ya watu kutoweka hiyo akiba ni kwamba mambo yamekuwa mengi, kuna yale matumizi, watoto kwenda shule, kutumia kama kusaidia familia chakula. Sasa unakuta kama mtu ameajiriwa anatumia pesa yake yote kwa mahitaji ya nyumbani. Sasa ile pia tabia ya kutoweka akiba imekuwa iko sana na Waafrika na sana sana watu wetu wa eneo hili ama jimbo hili la Pwani.
How can you save money? Ukienda siku cash or what? Alafu nafuliza. So this poor man can never save any shilling. Kwa sababu oh, kuna regulated financial lending organization. Hapo nafuu. Sasa hivi kama sina pesa na fuliza yangu napata I get unga. How can I save money? So I think this education you are giving us today is very, very important education. But hii class tuko nayo sisi, hii population tuko nao sisi sasa hivi ni sawa sawa na kumwambia mtu aache corruption na yeye anaishi na corruption.
Mafunzo hayo yaliwawezesha wafanyikazi hao mbalimbali kupanga maisha yao baada ya kustaafu, kuweka malengo mazuri ya kifedha, kufanya makadirio ya baada ya kustaafu ikiwemo kusafiri, afya na masuala mengine.
Savings is a bit conservative. The returns may not be that high. Kwa wale pengine tunakuwa tunaweka pesa kwa bank, si ndio? For those who have fixed savings accounts, for those who have savings accounts, sana sana hakuna return ambayo unapata. But it gives you the opportunity kuweka akiba, sio? Unaweka pesa, utumie yote na itakaa hapo kwa savings. Ili wakati unafika retirement, not really retirement, ili wakati utakuwa na situation ambayo utahitaji hiyo pesa, unaweza enda kuichukua.
Hatimaye siku iliishia wafanyakazi hao wa mashirika ya kijamii wakiwa na changamoto ya kubadili mtazamo wao kuhusiana na fedha pamoja na kujiunga na bima kwa jina la Mafao ili kuhakikisha wanaishi maisha mazuri hata wanapoendelea kufanya kazi.
Looking at CSOs, private sectors, there's never been a scheme that actually supports and takes care of the needs of those who are working under these umbrellas. And we saw it best to partner with the Liaison Group to come up with a proper tool that will guide and give a proper way and a timeline of how exactly we will be able to do our savings, we'll be able to do our budgeting, and actually have a proper accounting system and a proper financial management that is going to take care of both our organizations and us as individuals.
Kwa mujibu wa uongozi wa kampuni hizo, ilikuwa vyema kujipangia maisha ya usoni kama bado wana kipato.
Extend our partnership with the Kisumu social networks, and even now as we're working together with the Mombasa region, just to have that conversation, to open up that space, to let the people have that conversation on how best we can be able to guide them as professionals in setting up the retirement schemes, and even the continuing the conversations on how we can be able to better help in terms of the literacy conversation.